Ulipo, ahlan wa sahlan wa marhaba bikum, karibu sana katika uwanja wa kimataifa wa Moi Kasarani, ligi kuu taifa la Kenya. Msimu walikuwa wamekita kule vyumbani, lakini wamekwenda kutolewa na Pilato Akiba John Sulwe akiwambeni wakati hivi sasa, hebu shukeni twende tukapambane kule dakika 90 mpaka mpinzani akubali matokeo, asalimu amri, lakini pia mshindi. Lakini upande wa pili ni Brian Denga Rio Chieng ambaye anabeba goli moja mpaka kuifuatilia pakubwa. Mpira rasmi huu ambao umetumika msimu huu katika ligi kuu Kenya, sio mpira wote ambao utatumika, ni mpira ambao imeidhinishwa rasmi kama alivyosema Elijah Omanya, aliwahi kuipigia klabu ya Naivas FC ambao huenda wakawa nao pia malengo yao msimuni kupandishwa ligi na kuja nafasi ya kwanza. Kikosi chake John Kamau, mfumo wa 4-3-3, eneo la kati anapiga double pivot. John Kamau Guardiola, mzee wa kupiga pasi za chini kabisa, anakuambia jiamini. Na upande wa pili huko mwalimu Nicholas Ndumi Muyoti amefanya badiliko matano kwenye kikosi chake katika mchezo wa mwisho walishinda dhidi ya Tusker. Nicholas Ndumbi Muyoti, umri wa miaka 49, mchezaji wa zamani wa Kenyatta National Hospital. Tobias anaipata mali Brian Ouru. Ouru taka kujiamini mwenyewe, labda aliona kitu ambacho alikifanya wakati ambapo aliyofanyiwa madhambi ni Brian Ouru, akakasirika yeye nahodha, na wakati anakwenda kuongea labda alitumia lugha ambayo sio sawa kwake Edwin Mangoli, anasema from behind, amesukuma, amechukuliwa kwa wepesi. Ndenga Rio Nana Kusi, asante. Anacheza madhambi Adams Nyambane ambaye alisajiliwa katika dirisha dogo akitokea klabu ya Nairobi United. Alikuwa miongoni mwa wachezaji waliodumu kwa muda mrefu ndani ya Nairobi United, lakini kwenye dirisha dogo akaondoka na sasa yupo kwa faida. Mchezo mrefu huku inaletwa ndani, amekataa, yupo chini Kayugi anakwenda kuondoa Adams Nyambane kwake John Mark Makwata. Au alikuwa ameondoka, ambao ni foul, amesema amehusika, anakataa kabisa. Edwin Mangoli anasema amehusika kwa mkono John Nyawir. Abudi aliuleta mrefu Alvin Mangeni akarudisha kwake Eric Zakayo Ngava, akafika kwanza John Nyawir Junior. Ndicho kilichotokea hapa, tasema mkono alikuwa anautoa kabisa. Nasema tayari unaona mkono alikuwa anautoa kabisa, bado anabisha Nicholas Ndumi Muyoti, labda ataelezewa. Anasema mkono uko hapa, labda anaambiwa na John Sule, mpira umemfuata tayari, mkono kwa anautoa natural position ile, angeufanya nini? Aukate labda, ndicho kauli ambacho anaelezea Edwin Mangoli na John Sulwe. Kayugi anaambiwa haya, pitia nje ukaangaliwe kama uko sawa kuweza kuendelea. Na Nakusi, asante. Tobi imemfikia Eric Zakayo Ngava pembeni kwake Geoffrey Onyango lefta inamiminwa ndani huku. Hey! Scott Yama ndio alikuwa anatafutwa. Hey. Nicholas Muyoti kama alikuwa ameruka yeye ile heda. Nakumbuka na akaonekana kuwa amecheza madhambi, lakini hapa alikuwa anatafuta Scott Yama Junior. Tizama rani yake, ametoka pembeni akajitafutia positioning eneo la kati, kisha akapiga bonga moja la bichwa kwenda kama alivyotaka mwenyewe, kama alivyodhamira Ndenga. John Mark Makwata anazidiwa kibavu na Kevin Ouma. Vita ni vikali. Ian Omondi Onyango na Eve Scott Yama. Hey, she. Wakiupata tu pale wewe jua unakufa. Ukiupata pale jua anakumaliza. Geoffrey Onyango ametaka kurudi mali John Mark Makwata. Oh. Ogembo ameingia kwenye balaa.
Ataangaliwa kama alikuwa last man kweli ama hakuwa last man. Amepewa kadi ya njano, labda hakuwa last man kwenye tako lile wakati ambapo alitoka. Tafsiri anayo mwenyewe Edwin Mangoli. Daniel Ogembo amepewa kadi ya njano, ambapo wengi walitarajia labda ingelikuwa nyekundu. Marvin Omondi na Bwire inachezwa pembeni kwake Alvin Mangeni, tajaribu kuondoka nayo Alvin Mangeni. Baraka Badi Dage kwake Mavo sasa. Amemla mtu tobo safi, inapenyezwa kwake Kotiama, amekataa Kevin Ouru. What a save! Mangeni inarushwa tena ndani huku, amekataa Kayugi, inaunganishwa na Nana Kusi. Asante, mpira haujenda. Oh, Kevin Ouru 1v1 situation, ametoka kama mbabe. Hapa ndipo ambapo alipenyezewa pass ya kibabe kabisa na Marvin Omondi na Bwire, kula mtu tobo, kisha pasi ikawafungua kabisa mabeki wale Yves Kotiama Junior, lakini Kevin Ouru akatoka kashati kabisa na akashindwa kuweka mpira kwenye kamba ule. Kilume anaipata Musa Masika Wanyama sasa, anamfuata alipo Kevin Ouma, kwake Brian Ouru sasa. Ouru amekula nguzo ile, imekataa kukaa kwenye kamba, mpira unatembea. Musa Masika Wanyama alipenyeza pasi, alikuwa onside Ouru. Daniel Ogembo tayari alikuwa amelala, mlingoti ule unawaweka mchezoni Kenya Police. Nasema mlingoti pia ni mchezaji wa Kenya Police wakati ambapo wanakaba. Kwanza kina amefika pili. Toby kwake Scott Yama Junior, first touch ya kibabe kabisa, anaondoka nayo, tafuta Clinton Okinyi Kinanga, amekataa Kevin Ouru. Megongana lakini wapo sawa kwa sababu mpira ujenda kwenye kamba. Mwenzake alikuwa anataka first touch yake ishie kwenye kamba. Clinton Okinyi Kinanga. Hii Scott Yama alikuwa anataka kwenda kuzalisha goli ila akakataa Ian Omondi Onyango. Sema hapo ndio ile ukisema niachie niachie, huenda mkaachiana nyote, mpira ukaishia kwa mpinzani. Kwa hivyo wote wamekwenda kuipambania, mpira umetoka salama Mathare United. Koplo katika kitengo cha GSU, General Service Unit, kama yupo uwanjani na kisha usalama ndani ya taifa upo imara. Kitambo ukiwa watoto kwa unasikia FFU unashangaa ni kitengo gani, wanakiita fanya fujo uone. Ndio hao sasa hivi wanavaa kofia nyekundu zile. Jaribu kumtafuta John Mark Makwata, mipata ya kwanza kwake Brian Ouru. Sasa Musa Masika anapita, Chove anaiandaa tena mwisho kwake John Nyawiru, tena Mikula mtambaa panyewe. Ah! Asiye bahati ya batiki. Hey! Brian Ouru ni mkia Musa Masika Wanyama akasema sendi mimi baba. John Nyawir Junior akajitengeneza. Hey! Tambaa panya, nyavu zinatetemeka zile. Shuti ambalo limeshika mguu. Wanaponea tena Kenya Police. Naambia amke. Unapigwa wa kwanza Paul Kinyanjui kwake Brian Ouru sasa. Ouru umepaa kweli kweli, umepaa juu ya lango, umepaa angani. Mwisho wa kuchezwa inatamatikia na sare. Walimu wote watalazimika kuridhika Na walichokipata siku ya leo, lakini watasema Mathare kuwa wao walifika kwa haraka kabisa na kuweza kutishia katika lango lile la Kenya Police, lakini hakuna aliondoka na alama tatu. Imetamatika kutoka Moi Kasarani, Mathare United bila, Kenya Police bila. Umekuwa na mibeki ya Sebidika Ali Salim. Till next time, goodbye.